Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya linawashikilia waganga wa jadi wawili ambao mmoja ni mkazi wa kijiji cha Obwere na Michael Jacobo wa Omoga kwa tuhuma za kumjeruhi kwa kumuunguza moto Emilia Thomas anayeishi kijiji cha Umoga wilaya ya Rorya. Kamanda wa polisi mkoa huo Henry Mwaibambe amesema majeruhi huyo ambaye ni mwanamke anayesumbuliwa na tatizo la kutopata ujauzito, waganga hao walimwaminisha kuwa ataupata. Amesema walimwambia ili apate mtoto ni mpaka huku amwagiwe mafuta ya taa na iteketezwe moto huku mama huyo akiwa ameishikilia mikononi. Kamanda amesema baada ya waganga hao kuwasha moto ulimuunguza na kumsababishia majeraha. Mwaibambe amesema awali waganga hao walimweleza mwanamke huyo kuwa anasumbuliwa na mashetani ndani ya tumbo na ndiyo yanayomfanya asizae. Kamanda huyo amesema baada ya waganga hao kumsomesha mwanamke huyo alikubali na ndipo alipomwagia mafuta ya taa kuku hiyo na kuwasha moto kwa kibiriti uliolipuka na kumjeruhi kifuani na mikononi. Mwaibambe aliongeza kuwa hali ya mama huyo ni mbaya na anaendelea na matibabu katika hospitali ya Kuwaki wilayani humo. Mmoja wa waganga hao wa jadi Jacob alisema tukio hilo ni bahati mbaya. Alikuja akiomba tiba na sasa kwa bahati mbaya mafuta yalikuwa yamemwagikia mikononi na mikono ya nguo iliyokuwa amevaa ilikuwa hadi mikononi. Wakati tumewasha moto ndipo ukamuunguza, alisema Jacob. Mwakilishi wa chama cha tiba asilia mkoa wa Mara Jacob Matiko amelaani kitendo hicho kuwa hakiendani na taratibu za tiba na kinakiuka sheria inayozuia vitendo hivyo, huku akiwataka waganga kutofanya utapeli iwapo hawezi kufanya tiba kama matibabu asilia. Hii kali kweli kweli. Taarifa hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi toleo la leo tarehe 19 mwaka 2018.